Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Good news ikujie kwamba soka la kibabe limerejea kupitia DStv, na leo Tanzania wamepata nafasi ya kutazama gemu ya ngao ya jamii pale Uingereza ambapo imezikutanisha timu za Man City dhidi ya Liverpool. Lakini Liverpool bahati imekuwa nzuri upande wao na kuhakikisha kwamba wameondoka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya vijana vya Pep Guardiola. Ayo TV ilipata nafasi ya kufika Waterfront Masaki, sehemu ambako DStv wamezindua soka la kibabe na msimu mpya wa ligi kuu au msimu mpya wa mashindano mbalimbali ya soka Europe. Na hivi ndivyo ilivyokuwa kabla ya kuelekea mchezo wa ngao ya jamii kati ya Man City dhidi ya Liverpool.
Bana, mimi naitwa Idrisa Kimaro, natokea DStv katika upande wa DStv Business ni marketing executive.
DStv Business ni nini?
Asante sana kwa swali lako zuri. DStv Business ni kitengo ndani ya MultiChoice Tanzania ambacho kinawahudumia wafanyabiashara. Wafanyabiashara ambao tunawazungumzia hapa ni wafanyabiashara wa bar, wafanyabiashara wa mahoteli, wafanyabiashara wa vibanda umiza, wafanyabiashara wa maofisi, kama una barber shop yoyote ile wa kinyozi, restaurant, sisi ndo tuna deal nao hao wote. Yaani wewe biashara yako yoyote sisi ndo tuna deal nayo. Tunakupatia huduma bora sana za DStv Business.
Kutokana na mgawanyiko huo, pengine kuna utofauti kwenye huduma ambazo mnazitoa.
Utofauti katika huduma haupo, ila ni package. Kwa mfano, mteja wa, yani ni, utofauti ni upo katika wateja wa majumbani wanatumia package zao na wateja wa biashara wana package zao. Kwa mfano, mteja wa bar yeye anatumia package ambayo inaitwa Play, sawa? Na ina gharama zake. Lakini pia mteja wa hoteli anatumia package ambayo inaitwa Stay, na mteja wa ofisi au kibanda umiza anatumia package ambayo inaitwa Work.
Kwa nini mmefanya hivyo? Hamuoni kama mnawagawa wateja wenu?
Hapana, hiyo imetuwezesha sisi kwanza kuwapatia faida sana sana wateja wa maofisi. Kwa nini? Kwa sababu hata gharama zetu sisi pia ni nafuu. Gharama za watu wa maofisi pia ni nafuu. Gharama za watu ambao wanaotumia mahoteli ni nafuu, tofauti na za nani. Kwa hiyo tumewapunguzia gharama, alafu wanapata kitu bora zaidi. Lakini pia content, kwa mfano tukizungumzia content ambazo mteja wa nyumbani anaziona sio zote ambazo atakazoziona wa ofisi. Kwa mfano mtu wa ofisini huwezi ukakaa pale ukamwekea sijui watu wanapika mapishi, hapana. Huwezi ukamwekea content ya mapishi. Hiyo utamwekea documentaries sawa, utamwekea news sawa, utamwekea mipira sawa. Mteja wa vibanda umiza utamwekea mipira, huwezi ukamwekea channel za mapishi. Ushaona? Mteja wa hoteli utamwekea kids content, utamwekea mipira, utamwekea movies, series, hivyo. Na sisi DStv ndio wenye naweza nikasema rights ambazo za kuonyesha SuperSport Tanzania barani Afrika. Sisi pekee ndo wenye hizo rights. Sasa kupitia msimu huu wa soka uliorudi, unasema msimu wa soka la kibabe, hakuna pengine zaidi ya DStv. Kupitia msimu huu leo tumekuja hapa kufurahia pamoja na watu wetu, pamoja na Waterfront na audience tofauti tofauti, kuweza kuangalia mechi ya Liverpool na Manchester City ili tuweze kukaribisha msimu kwa pamoja wote kwa uzuri.
Sisi DStv tumejipanga kwa ajili ya msimu mpya wa soka na ndio maana tuko hapa. Leo kuna mechi kali kati ya Liverpool na Man City ambao ni washindi wa msimu uliopita. Mmoja ameshinda ligi ya Premier League na mwingine akashinda FA Cup. Kwa hiyo kuna mechi kubwa sana ambayo inafanyika leo. Na sisi kama DStv tumekuja hapa kufanya maonyesho live ya mechi hii kuwawezesha wateja wapate kuangalia na kufurahi msimu mpya wa soka ambao umeanza hivi rasmi.
Ambaye yuko nyumbani anaweza kupata mechi kupitia channel nambari ngapi na kifurushi gani?
Hii mechi inaanza saa 1 leo usiku na ataipata kupitia SuperSport Channel 224 akiwa na kifurushi cha shangwe. Sasa ukiachana na mechi hii ya leo, sisi pia tumejipanga kwa kutokana na maligi mengi ambayo yanakuja ya kimataifa. Nazungumzia Premier League, nazungumzia La Liga, Serie A, Ligi ya kibabe ya UEFA Championship, Europa na hatimaye kombe la dunia ambalo kila mtu analisubiria kwa hamu sana.
Huduma zenu msimu huu kitu gani mmekiboresha tofauti na msimu uliopita?
Yaani msimu huu hakuna kudokoa mechi kabisa. Mechi kama za kombe la dunia ziko zote 64 kamili full. Tiketi yako ni decoder tu ambayo inapatikanika kwa 69,000 na unapata kifurushi bure cha shangwe. Aise jamani, usikubali kwa DC. Yaani mechi zitakuwa kali, wachezaji kama Ronaldo, Haaland wote yani msikubali kuwakosa. Na DStv ndo mahali penyewe ambapo unapata mechi zote live bila chenga.
Umezungumzia decoder, gharama zikoje kwa sasa na ofa ikoje kwa upande wa decoder kwa mteja mpya kabisa ambaye anataka kujiunga na DStv?
Kwa mteja mpya ambaye anataka kujiunga na DStv, kwanza piga namba 0659 07 07 07 au piga nyota 150 nyota 53 alama ya reli. Ukishapiga hizo namba, andaa tu 69,000 tu ili uweze kupata dikoda yako na kifurushi cha bure cha shangwe. Kwa shangwe unaweza kupata mechi ya leo na mechi zingine zote ambazo zinakuja za Premier League, UEFA, La Liga, Serie A na Kombe la Dunia.